Kati tuliona project sijui ama sijui ni kitu gani ambacho kilipelekea tukamuona umeingia stationery, ametengenezewa picha Jennifer Kanumba, then akaenda kupostiwa kwenye mitaa huko huko Marekani.
Yeah. Yeah.
Labda hebu tuelezee ni nini kile ambacho kilisababisha ukafanya naye vile, kuna project ama ni kitu gani?
Right.
Au ni mahusiano ambayo tuyajui?
Nitashindwa kulizungumzia kiundani, lakini niseme kwamba ni Waingereza wanasema ni love, just love. Kwa maana unaweza ukampenda mtu hata kama sio mtu wako, sio mpenzi wako, ni rafiki wa kawaida, but ukampa ile respect kwamba ni mtu unayemuelewa, unampenda, basi tutamfanyia surprise. Kumbuka ilikuwa ni birthday yake, of course. Ilikuwa ni birthday yake, kwa hiyo nikaona kwamba je, naweza nikamuishi kwa design ipi? Kwa hiyo nilitumia nafasi hiyo kumuishi birthday, lakini nothing else. Yeah.
Gharama labda za kufanya kile ambacho umekifanya mpaka kikakamilika ni kama shilingi ngapi?
Gharama ni kubwa kwa sababu printing ya kawaida, achana kwanza na banner, hii bango, achana na bango, yani karatasi plain ya kumprinti mtu ambaye unataka uprinti jambo lolote, sio mtu tu, hata kitabu, kitu kama hicho. Gharama yake moja ni $100 ya karatasi ya kawaida. So tunapokuwa tunazungumzia swala la bango ni shughuli nyingine kikweli, inaweza ikafika kwenye dola 300, 400 kwa bango moja. Ila bado masuala ya kubandika, si unajua ile kuweka lazima ufuatilie utaratibu, serikali inasemaje, usaini mikataba tofauti tofauti, na ni maeneo gani unapenda uyaweke mabango yako. Kwa hiyo nafikiri ilikosti kidogo, lakini all the way ni pale ambako unataka kumuishi mtu kitu kizuri, you have to do it.
Labda kuna mrejesho wowote kutoka kwa Jennifer, labda kukushukuru ama kukwambia kitu chochote kwa kile kitu kikubwa ulichomfanyia?
Yes, kwa aina moja nitasema ndio, na ilitokea pia, na kama mmeona hata wenyewe walikuwa na respond, anachukua na nili video hizo anazipost kwenye Insta story. Nimezipost mara nyingi tu, zaidi ya mara tatu au mara nne kama sikosei. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi tayari ni thanks. So sidhani kwamba kuna kitu kingine kikubwa kinachohitajika hapo katikati.
Mnawasiliana?
Not much, ila tunawasiliana, yes. Sio sana. Yeah. Kikubwa tumekutana siku ya leo ni kwa ajili ya EP, Badilisha EP ambayo inafanyika leo tarehe 8 mwezi wa 5 2022. Itafanyika Mlimani City Mall pale, itakuwa ni saa 1, inaanza saa 1 mpaka saa 6 usiku. Nafikiri ndio kitu kikubwa kimetukutanisha siku ya leo. Yeah.
Okay, labda kwenye EP yako ni ngoma ngapi ambazo zinapatikana na majina yake na labda wasanii gani na gani ambao umeshirikiana nao?
Kwenye EP ya Badilisha kuna nyimbo kama 6 hivi. Yaani 6 ambazo tumekutanisha pia watu tofauti, akiwemo mamangu Rose Muhando, akiwemo Brother Goodluck Gozbert, akiwemo Beatrice Mwaipaja, akiwemo Joshua Lobe, wote wamo ndani ya EP hiyo.
Okay.
Yeah.
Nyimbo ni ngapi sasa?
Jumla ni nyimbo 6. Kwa hiyo collaboration zikiwa 4 na 2 za kwangu mwenyewe.
Okay. Na ngoma hizo zote zimefanywa hapa Bongo na kushutiwa video hapa ama kuna nyingine ambazo zimefanyika nje na kushutiwa nje?
Kila kitu kimefanyika hapa. Audio, videos ni hapa. Wamefanya ma producers tofauti na madirector tofauti. Nafikiri kwa siku ya leo ndo tunachokwenda kukishuhudia Mlimani City pale. Tutashuhudia director nani alifanya nyimbo gani na producer gani amefanya nini. Kwa hiyo nafikiri na Mungu akijalia tutakuwa nao wote siku ya leo, so itakuwa ni blessing sana naamini.
Amen.
Yeah.
Umekuwa na muda gani wa kuhudumu kama mwimbaji wa Injili na kwa nini hasa umeona inabidi nifanye nyumbani? Sawa, huku ulikuwepo lakini kule unafanya shughuli zako nyingi. Kwa nini hasa ukaamua kuchagua nyumbani sasa Tanzania? Nini hasa kimekusukuma?
Kikubwa ni asili. Hamna kitu kizuri kama asili, na nyumbani nyumbani tu. Tukubali tukatae, tutaenda sehemu tutarudi nyumbani.
Amen. Uzalendo.
Uzalendo, yes. Kwa hiyo nimeamua kuchukua nafasi ya nyumbani kwanza, na kila kitu kinaanza nyumbani. Lakini by the way, mimi naishi Marekani, ila ipo siku nitarudi kuishi nyumbani.
Na pia tuna support na utalii.
Yeah.
Mama tunaona kazi anayoifanya.
Yeah, of course, yeah, pia kusupport utalii, maana unajua unapotoa kitu ambacho ni kizuri watu wanakuwa na maswali mengi, kimefanyika wapi, nini.
Yeah, kipeleka kule. Yeah.
Kwa hiyo wanapokuwa wanapata Tanzania kwamba kimefanyika Tanzania, mandhari, mazingira ni mazuri, basi na sisi hapo hapo tunakuwa tunaendelea kujitangaza zaidi kama rais wetu alivyofanya, ni kitu kizuri.
Yes. Yeah. Amen.
Yeah.
Gospel tunaona umekuja kuzindua EP yako Tanzania. Je, huko Marekani pia unafanya huu muziki au kuna shughuli gani nyingine ambayo unaifanya?
Yes, nafanya muziki wa injili pia Marekani. That's why kwenye EP hamna hata wimbo mmoja wa Kiingereza, lakini Kuna song ambazo ni solo zimeandaliwa za Kiingereza, na nilipanga baada ya kuzindua hapa Tanzania nitaanza pia Marekani, na tayari schedule zipo state mbalimbali, Colorado, Arizona, New York, tayari tushaandaa mazingira. Kwa hiyo nikitoka tu hapa nikirudi nafikiri tutaanza pia kuzindua huko.
Sawa, umekuwa ukiishi Marekani kwa muda mrefu, nani alikupa connections za kina Rose Muhando, kina Goodluck Gozbert mpaka kuweza kufanya nao kazi?
Wote wamekuwa ndugu, wamekuwa family, kwa sababu mnapofanya kazi moja, wanasanaa wote kwa ujumla mnakuwa tayari ni ndugu. Nafikiri sikuwa najuana nao before, lakini kwa sasa hivi najuana nao kutokana na connection hizi za wimbo. Unaweza ukatoa wimbo wako, akatokea mtu labda akaupenda, aidha msanii mmoja akaupenda, basi hivyo ndo mnaendelea kujuana. Kwa hiyo Good Luck tumejuana hivyo, nilifuata studio na kumbuka kwa mara ya kwanza ilikuwa mwaka jana. Tukapangilia utaratibu wa kurekodi wimbo huo, japokuwa kidogo kulikuwa kuna mambo mengi, Rose Muhando vile vile, Beatrice Mwaipaja vile vile, lakini namshukuru Mungu hivyo ndo tulivyojuana, ni ile tu kwamba contact, unajua ulimwengu siku hizi umebaki mkononi.
Ndege wanaoruka pamoja.
Ehe.
Ndio ndege wanaofanana ndio wanaoruka pamoja.
Of course, yeah.
Sawa, labda
Sawa, mimi na swali moja kwako. Ulifanya kazi na Barnaba, niliona wewe ni msanii wa gospel. Nataka nijue ilikuwa rahisi kiasi gani, kwa sababu Barnaba ni Bongo Flava, wewe ni gospel. Ilikuwaje Barnaba, na haijakupa shida pengine kwa wapendwa wenzako kufanya kazi na msanii wa nyimbo za kidunia?
Nakumbuka mara ya kwanza nimekuja Bongo ilikuwa 2016. Mtu alinipokea alikuwa Barnaba. Ni mtu ambaye kama mnavyomuona mwenyewe kuna muda anafanya nyimbo za gospel pia. Anampenda Mungu. Nikikaa naye mimi Barnaba nahisi kwamba nakaa na Mkristo mwenzangu, nakaa na mtu ambaye anampenda Mungu.
Yes.
Of course, katika masuala ya kiungu hakuna ubaguzi. Dini ni dini.
Yes.
Mimi na marafiki huyu, Mungu ni moja, Muislamu, Mkristo, nani, hatuna ubaguzi. Kwa upande wangu mimi sioni ubaguzi, sioni limit yoyote kati ya huyu na huyu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimependa anachokifanya, na isitoshe kwenye wimbo ule tuliofanya naye halikuwa yupo kwenye taratibu za kuimba kwenye wimbo huo, ila nilifanya kwenye studio yake. So bahati nzuri akaona kwamba kitu ni kizuri, na yeye alivyoweka jambo kitu katokea kizuri, tukaona kwa nini kisiende, ndio hivyo kilivyotoka. Yeah.
Mapokeo yalikuwa tofauti kwa watu wengine?
Of course alikuwa tofauti, watu wali comment tofauti, hata ukiangalia kwenye nanili comment za YouTube watu waliongea, lakini mwisho wa siku lazima jambo lote ni la kumtukuza Mungu.
Yeah.
Umeona hata sadaka njiani, wapi popote ukimtukuza Mungu tayari napokelewa na Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Okay. Nafikiri sawa.
labda kwa meneja.
Yeah.
Maandalizi yamefikia wapi mpaka sasa hivi? Kwa maana tunaambiwa event ni leo, na kwa yule ambaye bado hajaipata hii taarifa, una nini cha kumwambia?
Kwanza kabisa nitangulie kumshukuru Mungu kwa sababu bila yeye naamini mpaka dakika hii tusingefikia hatua ambayo tumefikia. Mungu amekuwa mwaminifu sana kumtumia huyu kijana mdogo. Kwa mimi ninapata nguvu na najisikia ujasiri sana kuizungumzia event hii kwa sababu inamhusisha kijana mdogo ambaye angeweza kufanya mambo mengine ya kutangaza jina lake, lakini kaamua kumtangaza Mungu kupitia ile baraka. Kwa amekuwa ni wakili mzuri mbele za Mwenyezi Mungu kwa ile baraka aliyompatia. Nikizungumzia event ya leo. Event ya leo hii ni watching and listening party. Hii ni sherehe. Ni sherehe ambayo tunakwenda kutambulisha EP ya ndugu, lakini kutakuwa kuna mambo mengi. Kutakuwa na burudani, maandalizi yote yamefanyika ya kutosha.
Okay.
Ya labda tu kwa kitu ambacho labda watu wanaweza wasifahamu zaidi ni kwamba nafikiri mmemuuliza hapa kwamba hii swala EP kidogo limekuwa geni sana hasa kwenye gospel.
Muziki wa Injili.
Lakini nataka niwaambie kitu kwamba huyu kijana mimi nimefahamiana naye kwa muda, nimemfahamu. Ya, nimependa ile willing yake alionayo mbele za kwa ajili ya Mungu wake. Na hili jambo ambalo amelifanya nataka ni wasii waimbaji wengine na vijana ambao wanachipukia ambao Mungu amewapa karama ya kuimba. Hebu waitumie hiyo talanta vizuri, iwe ilete mrejesho mzuri kwenye jamii. Kwa sababu kitendo anachokifanya huyu kijana mimi naamini kabisa katika nchi yetu kinakwenda kuleta taswira nyingine. Na niombe tu kitu kimoja kwamba tunapokwenda Mlimani City leo jioni saa 1 tunakwenda pale kuzindua EP ya ndugu, lakini pia kuna baraka moja ya kipekee sana. Katika event pia kutakuwepo na baraka ya kitabu. Ni kitabu ambacho pia kinakwenda kutambulishwa sambamba na EP ya ndugu Peter Lubango. Hiki kitabu ni kitabu ambacho kinahusu ibada. Ibada. Unajua katika kitu cha kwanza ambacho Mungu ameumba mwanadamu, jambo la kwanza anallohitaji Mungu kwa mwanadamu si sadaka, si kitu kingine chochote, anahitaji ibada.
Anahitaji kuabudiwa. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kujua ibada ni nini na kuabudu ni nini. Kwa hiyo kupitia kitabu hiki ambacho pia kinakwenda kuwa zawadi kwenye event ya leo, ninaamini kila ambaye ataweza kuwepo atakuwa amebarikiwa atakapokwenda kushuhudia kitakachokwenda kufanyika na ndugu Peter Lubango. Pia atakwenda kupata na kitabu ambacho kinakwenda kumsaidia juu ya uhusiano wake yeye na Mungu. Anapokuwa anakwenda kufanya ibada kumwabudu Mungu, hataenda tena kwa mazoea. Yule ambaye atapata nakala ya kitabu atatambua kwamba ibada ni nini. Na ibada inahusisha vitu gani? Ibada, kitabu kimeelezea vizuri kwamba ibada inayozungumzwa katika kitabu hichi ni ibada ya pande mbili, kati ya Mungu na mwanadamu. Sio ibada ya Mungu na mtume, sio ibada ya Mungu na mchungaji, sio ibada ya mtu fulani na mtu fulani. Ni ibada ya pande mbili, mwabudu na anayeabudu.
Manager, usiwape mambo yote, waje jioni, waje jioni.
Amen, amen, amen.
Inabidi wafike.
Ya, labda kwa utambulisho, mimi kama meneja wake, mimi kwa majina halisi ninaitwa Furaha Steven Mwanjoba, lakini watu wa mtandaoni na watu wanaofahamu huduma yangu wananifahamu kwa jina hili Mwanjoba SF Mwakyombe. Nimekuwa nikishare na watu jumbe nyingi nzuri, na watu wengi wamenipigia simu, wengine walitamani wafike kwa sababu wengi wananiuliza unapatikana wapi. Kwa hiyo nafikiri kupitia nakala pia kitabu watakachokipata watafahamiana zaidi, na naomba tu Mungu asaidie hii event iweze kufanyika vizuri, ili ndugu pia nimezungumza hapo mwanzo kwamba ameguzia swala la utalii. Alichokifanya pia ni jambo tunaona ile royal tour ambayo ameifanya. Ameifanya. Kwa hiyo pia huyu mtumishi ameamua kuja kufanyia shooting kila kitu hapa kwa sababu moja tu, kwa sababu pia tulishauriana. Nikamwambia kwa sababu hii pia inakwenda huko mbele, ni lazima tufanye mazingira ya huku ili watu rafiki zake watakapokwenda kuiona watakwenda kuiona Tanzania. Wasiwe na ile mindset ya kwamba Tanzania ni watu wana njaa, ni watu maskini, ni watu tu ambao ni hopeless. Watakapoona wataona kabisa kwamba Tanzania kumbe ni taswira nyingine kabisa. Kwa kupitia EP ya ndugu Peter Lubango, ninaamini kabisa atakuwa amefanya kwa sehemu yake kwa ajili ya kuitangaza nchi yake. Kwa nimependa uzalendo wake, nimependa kijana jinsi alivyo. Kwa hiyo Mungu aweze kumbariki na kila anayekwenda kutokea, ninaamini kabisa anakwenda kushiriki baraka ambayo ndugu yetu amekwenda kutushirikisha.
Kwa hiyo tutapata EP na kitabu.
EP na kitabu, yes.
Sawa. Tumalize.
Tumalize huko eh?
Mipango yako mara baada ya kutoka Mlimani City ni ipi mara baada ya kuizindua EP yako?
Yeah. Kwanza leo kuna gift leo, kuna zawadi. Kwa hiyo usishangae ukaitwa ukaja kuchukua zawadi yako leo. Kwa hiyo baada ya nanili kutakuwa kuna maswali baadhi na watahadharisha watu watakaokaribia siku ya leo wajue kwamba wawe makini kuangalia EP.
Yes.
Maana unaweza kuulizwa swali afu kuna zawadi atakayepatia anapewa zawadi labda akawa wewe. Nafikiri itakuwa ni jambo la heri siku ya leo.
Sawa sawa.
Amen.
Yeah.
Sawa. Unapatikana vipi kwenye social medias na watu ambao wanataka kufanya kazi na wewe?
Peter Lubango, Peter Lubango Instagram, Facebook nipo pia Peter Lubango, nipo Twitter Peter Lubango, yanapatikana.
Okay.
Yes.
YouTube vipi?
YouTube Peter Lubango, afu nimesahau kitu kikubwa. YouTube Peter Lubango. Yeah, subscribe hapo ili kwa sababu pia ratiba zilizopo Meja umesahau, ratiba zilizopo leo tunaachia wimbo mmoja kwenye uzinduzi wetu. Utakuwa YouTube utapatikana, ni wimbo mmoja kwenye EP. Kwa hiyo naomba watu wawe makini, wawe macho zaidi kwenye YouTube channel yangu, tutaachia wimbo mmoja mzuri sana.
Sawa. Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.